Ni time ya Social Buzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Ebana, King Kiba anasema licha ya muziki wetu kukua pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na producers wetu, lakini bado changamoto kubwa ipo kwenye ubora wa utengenezaji wa muziki mzuri kwa maana ya production.
Mziki kwanza, first of all production. Production ni kitu cha msingi sana. Mziki unaweza ukawa mzuri, mzuri sana, lakini kama production sio nzuri, be honest, unaweza ukafeli. Unaelewa? Unaweza ukafeli. Na imani sasa hivi kuna maproducer ambao wana skills nyingi sana. Producer anaweza kutengenezea nyimbo kali, beat kali, lakini production, mixing ile, mastering ile, yani mziki. Sound yetu bado kiukweli tunahitaji vifaa vya kumaster muziki ambao unaweza kuwa worldwide. Tunajitahidi kutokana na skills ambazo wako nazo maproducer wetu, lakini kumaster muziki ambao unasikia, yani sijui nikwambie nini, muziki ambao unasikika vizuri kabisa, yani hicho ndio tunafeli. Hata mtu ambaye unampelekea mtu, bwana nataka kufanya nyimbo na wewe, au akafurahishwa na kazi zako, lakini vile vile akisikia production inakuangusha, hawezi kufanya na wewe, unaelewa? Lakini honestly itakuwa ni hatua kubwa kama tutakuwa tumefika huko, lakini pia mafanikio ni kile ambacho umetengeneza, unaelewa? Chochote tunachotengeneza ujue ni mafanikio, haina haja. Muda mwingine kufanikiwa sio lazima mpaka uonekane dunia nzima, umeelewa? Kama unaishi vizuri na unafanikiwa na unapata mpunga basi, unaelewa? Muda mwingine kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Tukiwa katika msimu huu wa hits ambao umeshuhudia wasanii wa kibongo wakiachia hits zao juma lililopita, msanii ambaye anatajwa kuwa ndo mkali wa kushambulia stage kwa sasa duniani kwa wasanii ambao wanafanya rap game, Travis Scott ametangaza ujio wa ngoma yake mpya ambapo huenda akaambatanisha na ujio wa albamu yake mpya. Travis amefunguka huo mchongo alipokuwa kwenye show yake ya Made in America ambayo ilifanyika weekend ambayo imepita. Asante kwa kuitazama Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.